E bwana, wadau wangu wa nguvu kabisa, sisi hatujawahi kuwaangusha hata siku moja, na leo tunawaletea simulizi fupi kutoka Same mkoani Kilimanjaro, ambapo kwetu sisi ndiko ambapo makao makuu yalipo, yani ya Ebeneza24 TV. Leo nataka nikupeleke kwenye stori za hapa na pale, ambapo leo tumepita huku mtaani, tukafika kwenye ofisi moja ambayo inafanya mambo ya kimataifa makubwa kabisa. Tukaona ni vizuri kila mkate ambao tunaulaga sisi, baada ya kuonja na kuhakikisha kwamba sio sumu, tunakuletea wewe mtazamaji wetu wa Instagram, YouTube na Facebook kwa anwani ya Ebeneza24 TV. Sasa mkate gani leo ambao tunawapa leo? Ni mkate ule ule ambao umetokea hapa Same mkoani Kilimanjaro. Ni bwana mmoja ambaye yuko hapa Same, barabara ya kuelekea almaarufu kuelekea kanisa la Katoliki. Bwana huyu amejitahidi kweli kweli na ni mchoraji wa nguvu sana. Picha unayoona mbele yako ni twiga ambao wanaitwa twiga tingatinga, na hii unaweza ukafikiri ni picha ya kupiga, lakini hapana, ni picha ambayo imechorwa. Kama ambavyo unaona kuna ndege pembeni hapo. Picha hizi pia zinafaa kwa matumizi ya nyumbani, makanisani, kufundishia watoto, lakini pia maeneo mbalimbali, hata shuleni kwa ajili ya kuwafundishia watoto hasa minyama. Lakini pia wale ambao pia ni wapenzi wa picha za wanyama, hapa unaweza ukakata kiu yako. Nje ya twiga basi na uchoraji, ngoja nikuingize ndani ya ofisi hizi ambapo tutapata simulizi nyingi leo, na hapa kwenye akaunti zetu najua mtakuja na komenti zenu, lakini pia tutaweka namba zetu za simu hapo ambapo mtaweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Maajabu haya yako Same mkoani Kilimanjaro. Lakini pia kwa wale ambao mnahitaji kuwasaidia watoto wenu, ofisi hii pia inafanya mafunzo kwa ajili ya vijana ambao wanahitaji kujifunza mambo ya uchoraji na vitu vingi ambavyo tutapata nafasi ya kuzungumza pia na mmiliki na mchoraji wa picha hizi, ataweza kutueleza mengi sana. Baada ya picha hii ya twiga tingatinga, basi tutaenda kupata picha nyingine na pia tutapata simulizi mbalimbali za hapa kutoka Same mkoani Kilimanjaro. Hakika huu ni mkate wa siku na hatujawahi kuwapa mkate ambao haufai kula. Hakika tumeuonja kwanza tukaona utamu wake, lakini pia na hii picha kumbuka ni makaribisho tu ya nje ya ofisi, bado ndani hatujaona nani na kipi ambacho kinaendelea hapo ndani ofisini. Bado tuko nje ya ofisi hii na hapa tunaona hii wanaita mabo, zile mabo ambayo tumezoea kuziona kule jijini Dar es Salaam, Arusha na maeneo mengine. Hapa tunaikuta inatengenezwa hapa Same mkoani Kilimanjaro. Viwango na ubora ni ule ule ambao unazingatia kile ambacho unakihitaji wewe kama mteja wetu. Iwe ni mabo ya msalaba, iwe ni mabo ya amini nyota kwa wale Waislamu unazipata hapa. Lakini pia chupa hizi zimebuniwa kisasa kabisa. Artwork hii inafanyika hapa Same mkoani Kilimanjaro, lakini pia wanazingatia gharama zao ni nafuu sana. Endelea kubaki nasi. Hiyo ni tairi ya gari ambayo imetengenezwa kwa namna ambayo kwa wale maphotographer na wapiga picha za location, basi hakuna haja tena kuhangaika sana kuedit sana, unatengenezewa location yako safi. Kumbuka bado tuko Same mkoani Kilimanjaro, ambapo sasa hapa tunaweza kusema ni kitovu cha utalii kwa mbuga yetu nzuri ya Mkomazi. Kwa wale ambao mnafuatilia video hii, hakika mtakuwa na mengi sana ya kuzungumza na kujionea. Tuko Same mkoani Kilimanjaro kuhakikisha kwamba yale ambayo yamejifichika basi tunaweza kuanika peupe na kuona kwamba mnaweza kushare na sisi kwa pamoja. Kama ukifika Same basi unahitaji kupata harufu ya kitalii kutoka hapa Same, basi tutakupa namba ya simu pale baadaye na mambo yatakuwa safi kabisa. Hapa ni nje ya ofisi yetu nzuri ambapo inaonekana kwa muonekano hiyo katika 0615 33 21 67 au 0713 31 59 64. Ofisi yetu kali kabisa ya kimataifa kabisa. Tunachora kama ambavyo unaona ndugu yangu hapa. Location hii inasoma hapa Same mkoani Kilimanjaro. Baada ya kushuka Same stendi, basi unapanda kidogo, barabara ya kwanza unaiacha, barabara ya pili unaiacha, barabara ya tatu unaingia tu kushoto kidogo hapo, unakutana na mwamba huyu wa kanda kaskazini. Okay, bado tunaendelea na hapa tumeingia sehemu A kabisa ya mapokezi ya ofisi, ambapo hapa sasa tuna baadhi ya wanyama ambao hawa bila shaka wamechongwa, na hapa tunaona kuna rungu la Kimasai ambapo kwa wale wazee wangu ambao mnahitaji rungu za kimila. Ona michoro mizuri kabisa. Hii michoro kumbuka inachorwa na kuchongwa hapa Same mkoani Kilimanjaro. Kumbuka sasa sisi tumeamua kutengeneza hii video kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya utalii na baadhi ya wanyama ambao unaona hapa wanaiakisi mbuga yetu nzuri, mbuga ya Mkomazi. Ndugu zangu, njoo hapa Same mkoani Kilimanjaro, utaenjoy life kweli kweli. Mambo ni mazuri kabisa hapa. Okay. Bwana, tunakupitisha kwenye picha ambazo zimechorwa kisasa kabisa, na nikumbushe tu kwamba kila mfalme na zama zake, na napozungumza hivi namaanisha kwamba kuna mtu anapenda picha stili, picha kupigwa na kamera, lakini pia kuna mtu anataka picha ya kuchorwa. Angalia, hii ni taa kwa kizamani, taa chemli, na imefaa kuchorwa. Haina tofauti sana kabisa na taa na picha ya kupigwa. Huu ni ubunifu wa hali ya juu. Huu ni tembo bila shaka, ambapo pia imefaa kuchora. Lakini pia wale ambao wana taasisi mbalimbali, basi tunaona ni kibao ambacho kimeandikwa chumba cha uchunguzi me. Kwa hiyo wale ambao pia wanahitaji location kama hizo, basi vitu viko hapa ndani. Okay, kwa wale ambao pia wana mawazo, uwe ni askofu, mtume na nabii na wanatamani kufanya hapa tumeona kwamba ni kanisa la Kiluteri, la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Pare, usharika wa Amani. Kanisa hili limefunguliwa na Mheshimiwa Baba Askofu Charles R. Mjema, mkuu wa KKKT Dayosisi ya Pare. Kwa hiyo hili ni oda kwa ajili ya hao, lakini pia kama unahitaji kwa ajili ya taasisi yako, shule yako, nyumba yako, basi wala usikimbie mbali sana. Lakini pia mwisho kabisa, bei zetu jamani ni zinakubalika kitaifa na kimataifa kabisa. Wewe toroka uje, unakutana na vitu vizuri kabisa. Hii ni picha ya simba. Jamani, kwa uchoraji hapa jamani hatuna la ziada, lakini pia ngoja tupate nafasi ya kuzungumza naye moja kwa moja aweze kutueleza kile ambacho anakutana nacho kwenye kazi hapa. Watazamaji wa Ebeneza TV, mbele ya kamera basi unamkuta mmiliki wa ofisi, lakini pia rafiki yetu na mwalimu. Mimi napenda kumuita mwalimu kwa sababu pia licha ya kufundisha pia lakini ana uwezo wa kuweza kutufundisha namna ya kukabiliana na maisha kuhusiana na ishu nzima ya uchoraji. Bwana, mambo vipi?
Salama, habari.
Salama. Hebu tuambie kwa majina yako, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Justice Peter, lakini jina maarufu ananifahamu kwa jina la Senzia.
Bwana Senzia, una muda gani kwenye kazi za uchoraji na uchongaji pia?
Mimi nimeanza kazi hii mwaka 1998 nikiwa nimejifunza hapo, lakini nilijifunza miaka 2 hadi sasa.
Hebu tuanzie sasa hapo kwamba ni kipi ambacho kilikufanya sasa uingie kwenye uchoraji na ujitambue kama mimi nikikaa kwenye uchoraji naweza nikafiti.
Jambo la kwanza nilipenda sana masuala ya uchoraji tangu nikiwa shuleni, nikiwa mdogo, lakini ndoto zangu pia zilikuwa ni kujiendeleza na shule zaidi. Kwa bahati mbaya sikufanikiwa kulingana na mazingira yaliyopo kifamilia, lakini nikaona niendeleze ile talanta ambayo Mungu alinipa.
Kwa muda ambao umekaa kwenye kazi hii ya uchoraji, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe kama mchoraji na mwalimu wa kazi hii za uchoraji?
Changamoto ambazo tunakutana nazo Ni kwamba jamii bado haijaona kwamba hichi ni kitu ambacho kinagusa maisha moja kwa moja, na lakini pia na eneo ambalo tunaishi ambalo si mjini sana, watu wanaanza kufunguka kidogo kidogo kupenda vitu vinavyofanywa kwa mikono ya mwanadamu. Kwa hiyo ni elimu tu ya watu kuweza kujua kwamba ni vitu ambavyo vina thamani.
Okay. Mimi nimekuja kama mwanafunzi, sijui chochote kuhusiana na uchoraji. Naweza nikachukua muda gani kumchora mnyama kama ambavyo namuona simba pale? Naweza kachukua muda gani kujifunza kumchora simba kama ambavyo anaonekana?
Inaweza kuchukua miaka 2 au zaidi, kwa sababu hii fani ina sehemu nyingi sana. Sio kuchora tu, kuna kuchora, kuna kuandika maandishi na maandishi yako aina nyingi. Na pia kama ulivyoona kuna mambo kama hizo, mawe ya msingi kama hayo. Kwa hiyo ni fani ambayo ina vitu vingi humo ndani. Kwa hiyo almost miaka 2 au zaidi kidogo.
Okay, unaweza kuzungumza labda namba zako za simu wakati tunaendelea na interview yetu, ili kwamba wale ambao wanakufuatilia kupitia Ebeneza TV, YouTube, Instagram na Facebook waweze kukutafuta kule ambapo hapo, kwa sababu inawezekana leo kwa video yetu tukaweza kuongeza wateja zaidi.
Namba zangu za simu ni 0713 31 59 64.
Soko likoje?
Soko ni zuri, soko ni zuri, na pia namshukuru Mungu nimeshafundisha vijana zaidi ya watatu ambao wameshaweza kabisa. Kuna ambaye nimemfundisha aliyechora hii picha ni mwanafunzi wangu ambaye niko naye sasa na amejichora mwenyewe hii picha.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.
Hebu tuambie sasa kwamba tunaona vijana wengi wanakuwa wakilalamika kwamba fursa ni ngumu. Mimi nataka kama baba au mzazi au mwalimu sasa uweze kutia neno hapo kuhusiana na ugumu wa maisha, vijana pia sio wabunifu na vitu kama hivyo, uweze kutia neno hapo kama kushauri vijana ambao wanatuzunguka hapa nchini Tanzania.
Katika muda huu ambao nimeweza kuishi, nimegundua kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa ana talanta yake na ana kipaji chake, lakini wengi sana hawajajijua kwamba yeye ana kipaji na yuko tofauti kwa yeye kuliko mtu mwingine kwa vitu ambavyo Mungu ameviwekeza kwa mwanadamu. Sasa kitu kinachokuja ni kwamba wao ama wazazi wao hawatambui kwamba mtoto wangu ana kipaji gani au ana talanta gani. Kwa hiyo anakimbilia kusoma, na akishasoma na kukuta hana ajira, basi anakata tamaa, wakati kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Cha msingi ni kukitambua kile kitu na kuanza kukifanyia kazi, ndio maisha yake, kwa sababu amepewa kitu uniki ambacho mtu mwingine hana, na anashindwa kukikuza au kukipalilia kile kitu ambacho Mungu amempa.
Nini wito wako kwa taifa kwa ujumla? Lakini pia tuna mbuga yetu ya Mkomazi. Vipi ushakupata wateja kutoka wageni, yani wateja wageni nje ya Watanzania, wa Afrika, wazungu na maanisha?
Tumepata wageni, maana sisi kama Waluteri tuna wageni ambao ni marafiki katika kanisa letu. Kwa hiyo wanapotutembelea basi wanakuja hapa, tunawapa zawadi kama marafiki. Lakini pia mbuga ya Mkomazi ni mbuga ambayo ninasema kwamba imechangia asilimia kubwa katika kazi yangu na mimi kupata kipato, kwa sababu nimefanya kazi nyingi sana ya kuandika vibao kule na vibao elekezi, na wananitumia vizuri na wamejua uthamani wa kazi yangu. Kwa hiyo hii mbuga katika watu ambao wamenufaika, kama wako 10 na mimi ni mmoja wapo Ambaye nimenufaika kulingana na mbuga ya Mkomazi National Park.
Uwekezaji wako huu, mtu akiamua sasa anaamua kuwa mchoraji najifunza nawekeza, inaweza kuchukua gharama kama kiasi gani kwa ajili ya nazungumzia vifaa?
Kwa mwanafunzi ambaye anataka kujifunza, haina gharama kubwa sana. Gharama kubwa ambayo anatakiwa kuwa nayo ni muda wake, lakini pia gharama nyingine ambayo anatakiwa kuwa nayo ni ule uhitaji, lakini pia kuvumilia, kwa sababu si kitu kirahisi, si kitu kirahisi sana. Unaweza kama huna nia ya ndani ukakata tamaa njiani ukasema sitaweza. Kwa hiyo hiyo ndio gharama kubwa, lakini kuna changizo tu dogo anaweza kulifanya kama ada ya mwezi labda 200,000 ambayo anaweza kuchangia, na vifaa ambavyo sisi tunatumia havina gharama kubwa, ni vifaa tu ambavyo ni rangi ambazo ni zinapatikana tu kirahisi, hatuna gharama kubwa sana ili kujua kupata hicho.
Kuna mtu ambaye atakuwa anatazama video yetu sasa na anatamani angesapoti mawazo ambayo unayo, ni kipi jambo gani ambalo unafikiri kwamba sasa hivi ungesapotiwa ungeweza pia kuwafikia vijana zaidi? Na ukumbuke pia waziri sasa wa vijana yuko mtaani kufanya ziara zake na kuona namna ambavyo gani atawafikia vijana kwenye bunifu zao. In case imetokea waziri amepita mitaa hii na amekutana na wewe waziri Joel Nanauka, amekutana na wewe waziri wa vijana, ni lipi ambalo ungetamani kama anaanza kusapoti kwenye ofisi yako kwa ajili ya kugusa vijana zaidi aanze nalo?
Mimi changamoto kubwa ambayo ninaiona pia kwangu ni shida ni kwamba ninapopata wanafunzi wengi sina mahali pa kuwafundishia, kwa sababu sina uwezo mkubwa wa kuwa na eneo au shule ambayo naweza nikawaweka wengi kwa pamoja. Kwa hiyo kama unapoona chumba hichi ni kidogo, kwa hiyo unapopata wanafunzi wengi ninashindwa kuwa na eneo. Sasa kama nikipata nafasi ya kusapotiwa, nilikuwa natamani niwe na eneo kama eka 1 au 2, lakini pajengwe pale kama madarasa ili niweze kupokea wanafunzi wengi ambao ninaweza kuwafundisha kwa pamoja na ili waweze kwenda kujitegemea katika maisha yao.
Na nashindwa kuwa na maswali mengi kwa sababu naona majibu yako pia yanajitosheleza. Lakini sasa nje ya kuchora na kuandika, ni mambo gani ambayo pia unajishughulisha na wewe ambapo inawezekana jamii isifahamu sana, lakini pia wewe unajishughulisha nao kuigusa jamii?
Mambo ambayo tunafanya mengine pia ni tuwakulima, lakini mimi kando ya ukulima, mimi ni mtumishi pia wa Bwana. Kwa hiyo ninafanya huduma maeneo mbalimbali, ninaombea watu, ninawafundisha neno la Mungu, lakini pia kuwarejesha katika imani.
Okay.
Katika imani. Ndio kazi nyingine kubwa sana ambayo ninaifanya. Kwa hiyo kwa maana nyingine mimi naishi kwa karama.
Okay. Kama una neno la mwisho kuambia watazamaji wako na wadau wako na wateja wako na wafadhili wako, najua baada ya video kusambaa, najua watu wengi sana watakuja kwa ajili ya kushika mkono, kusapoti. Nini ambacho ungetamani wakisikia kutoka kwako? Lakini pia utazungumza location kutoka hapa tulipo mpaka Same Stand, kwamba mtu anapokuja amefika Same Stand, either muagize bodaboda au location mpaka hapa tulipo. Karibu sana.
Location iliyoko hapa sio mbali na stendi, iko karibu na Amani Hostel. Kwa hiyo mtu akifika tu pale ni stendi, ananyooka tu kama anakuja duka la Tigo, anakunja kushoto, si mbali sana, ni mwendo tu wa kutembea kwa miguu mpaka kufika eneo hili ambalo ndipo. Lakini pia kitu ambacho nataka kushauri au kuzungumza au kutoa maoni ni kwamba vijana wana vitu vingi sana ambavyo wangekuwa wanaviweza kuvitumia ni utajiri kwao. Lakini sasa wao hawaamini hilo, kwa hiyo wanajikuta muda mwingi wanapoteza kucheza bao, Kubeti, wanataka utajiri wa haraka haraka, wanataka mafanikio ya haraka haraka. Kwa hiyo hilo linakuwa ni tatizo kwao. Ukimwambia ajitahidi atulie kujifunza kitu miaka 2, anatamani, anaona hiyo kazi ni ya muda mrefu. Kwa hiyo anataka vitu ambavyo anaweza kufanya vya haraka haraka na kupata fedha siku hiyo hiyo. Lakini kitu nachotaka tu kusema kwamba mizizi ya elimu ni michungu, lakini matunda yake ni matamu.
Da, hiyo nimeipenda. Hebu unaweza kuirudia kwa ajili ya mtazamaji wetu. Hiyo tusiipite kwa haraka hiyo.
Ni kwamba mizizi ya elimu Ni michungu.
Ni michungu. Chloroquine kabisa.
Chloroquine kabisa.
Sawa.
Lakini matunda yake ni matamu.
Hii nimeondoka nao na nimeipenda hii sana. Asante sana.
Karibu sana.